Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Simama, salimia mwenzako, mwambie asante kwa kukuja. Simama, salimia mwenzako. Salimia mwenzako, mwambie asante kwa kukuja. Mwambie wewe ni wa maana sana. Mwambie wewe ni wa maana sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
I'm happy to see you. Number one, I'm very happy to see. Kukuona tu mimi nina furaha. Kwa mchungaji, imam na viongozi wa kanisa, naona Mungu ameanza kutenda zaidi na zaidi.
Amen.
Mimi sina la kusema. Mwanze kujipanga sasa kutafuta viti zingine, msingojee. Sawa eh?
Amen.
Mwanze kujipanga kununua viti zingine. Naona viti zimeanza kujaa. Nashukuru Mungu kwa kazi nzuri anaendelea kufanya katika maisha yetu. Tuzidi kuombeana, tuzidi kuombeana na kuombea pia wale ambao bado hawajakuja, tunawaitisha kwa nyumba la Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatutapewa mando peke yetu, tunataka kila mtu apate hii mando na tusonge pamoja. Leo sijakuja na watu wangu. Najua mmenizoea, wengine hawajui kama niliweza kubarikiwa na familia na huwa mara mingi natembea naye, lakini leo hatujabahatika kuja na wao. Nimewatuma pande hiyo ingine watuwakilishe, lakini wameniambia niwasalimie. Nimesalimika. Bila kuharibu wakati, leo nataka kuzungumza jambo na naomba Mungu anisaidie. Ni ngumu kidogo, lakini ni rahisi kwako kuelewa. Kwa hivyo tunahitaji Roho atusaidie tuweze kuelewa. Praise the name of the Lord. Na nataka tuombe ndio tuanze. Baba, nakushukuru kwa muda huu ambao umetupa mara tena. Nakushukuru kwa sababu ya wema wako, kwa kutulinda na kutuwezesha katika kila jambo. Tumefika muda wa kusikia neno lako. Bwana, tunaomba utume Roho Mtakatifu ashuke akaweze kunisaidia kupitisha ujumbe wako Bwana. Nisije nikahubiri mambo ya mdomo yangu Bwana. Naomba Bwana, tunapoanza tuanze na wewe, na tunapomaliza tumalize na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Praise the name of the Lord. Wakati Mungu alimaliza kuumba kila kitu, waliweza kurudi tena kwa meza kuzungumza na malaika ili wajue namna watakaokuwa wanafanya kazi. Kwa sababu namba 1, alijua mtu yoyote ameokoka anahitaji kulindwa. Namba 1, wakarudi tena kwa meza waone nani atakaokuwa analinda hawa wameokoka. Wakati alirudi kwa meza, waliweza kugawana responsibilities, duties, na malaika wengine wakadediketiwa hii kazi, wengine wakapewa hii kazi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna malaika aliweza kupewa kazi ya kukulinda kama mtu yule ameokoka. Kuna malaika amepewa kazi ya kumlinda. Kuna malaika mwingine mbinguni alipewa kazi, Biblia inasema akateuliwa kwa ajili ya kuwatazama wakiwa pale mbinguni.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mkiona nimeenda sana mnaniambia nirudie, sawa? Kwa hivyo malaika mwingine ambao wanaitwa wateule, malaika wateule wanakaa pale mbinguni wanakutazama vile unavyoenda. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu akaona tena tunahitaji malaika wa kupigana vita. Unahitaji malaika wa kukupigania vita.
Amen.
Mungu akateua kikundi kingine cha malaika ili wawe wanakupigania vita, vita za wenye haki.
Amen.
Ndio maana akatokea kwa kusudi akakwambia kwamba vita sio zako,
Amen.
Amen.
kwa maana alijua vita lina wenyewe, vita ile wale ambao wamewekwa kwa kupigana vita.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Malaika wengine wakatolewa ili wawe mstaki wa mambo mazuri yale tunayoyafanya. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna malaika anatoa ripoti kila siku kuhusu maisha yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa shetani akaona responsibility pale mbinguni zimegawana, kila mtu amepata yake, yeye hakupata yake. Shetani akaamua ya kwamba mimi nami nitakuwa mstaki wa mambo mabaya unayoyafanya. Shetani hakuna kitu kizuri atakayeona. Ripoti yoyote atakuwa anapelekea Mungu ni ile mambo mabaya na kukuwa mwizi, kukuibia na kukunyang'anya na kukunyanyasa. Akajipea hiyo kazi, lakini Mungu akajua Mikaeli hako, Mikaeli hako kwa ajili ya vita.
Amen. Yay. Yay. Amen.
Mungu akajua hii nayo Mikaeli hako kwa ajili ya kukupigania.
Amen.
Mitego yote shetani anayeweka kwa barabara, Mikaeli yuko kwa ajili ya vita.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Wengine wanauliza hii kitu iko kwa Biblia. Hii kitu iko kwa Biblia.
Ni kweli.
Hebu nisomee Zaburi 91. Psalms 91. Psalms 91. 11 12. 11 12. Psalms 91 11 12. Zaburi, mambo umefika? Nisomee. Hata kama ni ya Kizungu soma. Haya, sikiza, ndio ujue hii kitu iko kwa Biblia. Haleluya. Haya mama, twende.
Psalm 91, verse 11, the Bible says, "For he who gives his angels,"
Ehe. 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 For him who gives his angels,
oh,
somea 11.
for he shall give his angels
For he shall give his angels charge over you to keep you all your ways.
charge over you, to keep you in all your ways.
NIV.
Verse 12,
Ehe.
in their hearts,
In their heart
they shall bear you up,
they shall bear you up.
lest you dash your foot against a stone.
Yes. Kwa Biblia ama iko? Yeye atawapa malaika responsibility to protect you. Njiani zile unazopita, kazi zile unazofanya.
NIV.
NIV twende.
For he will command his angels
For he will command. Say, hebu tulie. For he will, I like that. For he will command his angels concerning you.
concerning you.
Endelea.
Verse 12.
Ehe.
They will lift up
They will lift up in their hands,
in their hands, so that you will not
though, so that will not.
strike your foot against a stone.
Yes. Yes. Mikaeli anaauthoriziwa. Mungu anawakomandi hawa malaika, anawaambia kazi yenu ni kuchunga dada yangu, kazi yenu ni kumchunga asije akadhuriwa. Uliza mwenzako, wewe unajua unalindwa. Ndio maana umeamka, na ndio maana hii mwaka jana ilikuwa na mambo mingi, hakuna kitu ilikupata. Corona ikakuja ikakuacha, ni kwa sababu unalindwa. Eh? Nataka kukuonyesha vile mbingu limegawana responsibilities, na wakajua hao watu kwa sababu wako duniani and the enemies they are there, na wanaweza kukumaliza. That is why they went back to the table, na Mungu akagawanya kila mtu kwa kazi yake. Nimekwambia kuna mpaka malaika ameteuliwa mbinguni, kazi yake ni kukaa chini Kuangalia tu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ule tuko pamoja na yeye kabisa. Haleluya. Ule ndio anajua mahali niko sasa. Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi, kuna malaika mbinguni ameteuliwa, wanaitwa wateule wa malaika, na kazi yao pale mbinguni ni kuketi na kukutazama. They are the CCTV of heaven, ambayo wewe lazima mahali unapokanyaga lazima wakuone, lazima watoe ripoti, lazima waseme tuko wapi, lazima waseme huyu ako wapi. Ukipotea lazima ulizwe, dada yangu ako wapi? Oh, Reverend Ken ako wapi? Oh, ako wapi? Ndio maana ilikuwa rahisi kukuspot hospitalini na kukutoa hapo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati waligawana, wengine wakapewa kazi. Wafalme wa Pili 1935. Wacha nikuonyeshe malaika mwingine hapa amedelegatiwa ku fight. They are there for fighting. Hallelujah. They are there for fighting. Wanakupigania. Ndio maana kwa kusudi Mungu akasema vita hizi si zako, bali alijua kuna watu, na pia yeye akiwa ndani amedelegate wawe wanapigana hizi vita. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Uliza Saulo. Saulo alipokimbizana na Daudi aliona kifumbi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Alitaka kumuua Daudi, hakufua dafu, kwa sababu CCTV za mbinguni zilikuwa zinaona popote Daudi alipokuwa anaenda, na hizo CCTV pia zingemtazama hata Sauli.
Yes.
Wakati mmoja amelalishwa, Daudi akamkuta, angemmaliza. Lakini Sauli, Daudi yeye aliyekuwa anamlinda anamwambia vita si zako, kwa nini asipigane? Lakini kwa sababu hii vita si hii, mzigo si yake, ina mwenyewe. Hebu nisomea Kiswahili
35.
1935. Wafalme wa Pili 1935.
Ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituoni cha Waashuri akawapiga watu 135,000.
Ehe. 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 Ehe.
Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Ehe. Ehe.
Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka akaenda zake akaenda.
35 ama 36. Sasa pale kuna malaika mwingine ametegwa kwa ajili ya vita na kwa ajili ya kuua. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuua. Kuna malaika amepewa kazi na Mungu kwa ajili ya kuua. Hawa wanaamka wanapata watu ni maiti. Malaika ameua. Malaika ambaye amepewa kazi ya kuua. Mbinguni kuna malaika mwingine amepewa kazi ya kuhukumu. Hiyo iko wapi? Biblia. Ama iko kwa Biblia? Kuna malaika amepewa kazi ya kuhukumu, akitumwa aenda chukua James, tia yeye kwa moto, anatia. Haleluya. Kuna malaika, mbingu likakaa chini likagawana responsibility. Sasa sikiza hapa, nataka tufuke ng'ambo ingine. Yeye Mungu akiwa mbinguni, kuna zile responsibility yeye aliamua, mimi I will take care this one, I will depend, hawa nitawalinda, hawa nitasimama na wao. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mungu kuna ile sasa, after wamegawana responsibility, Mungu akasema mimi hii lazima, hii mimi ndio nitaiteketeza, hii ni mimi nitafanya, hii ni mimi tu nitafanya. Sasa tufuke. Haleluya. Ikafika mahali Mungu akaona ya kwamba kuna watu lazima mimi nifanye kazi na wao, lazima mimi mwenyewe binafsi niwalinde. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa Mungu amechukua yeye jukumu yake sasa kufanya kazi mpaka wa leo hawa ni yeye anawalinda. Uliza mwenzako ni akina nani hawa? Sasa wa Mungu mwenyewe analinda ni akina nani hawa? Mtu wa kwanza Mungu aliamua ya kwamba mimi huyu ni lazima nimlinde. Mtu wa kwanza hatakuwa mjane. Mjane.
Yeah.
The widow. The widow. Yes, mjane. The widow. Mtu wa pili, the fatherless. The fatherless. Those are orphans. Yes. They are orphans. Watatu, people who are in need. Wale ambao wana shida. Hebu sikia. Kwa nini hawa wana shida? Mungu yeye mwenyewe aamlishe, mimi ndio nitawalinda. Kwa kusudi akasema, those who are in need, I will send grace to come and help them.
Amen.
Yeye atatuma neema ikuje iwasaidie. Number one, I am the father of fatherless, and I defend the widows.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Asemi mimi na naambia wengine, I am the father of fatherless, and I defend. I'm a defender of widows. I will deliver you. Wewe uko kwa shida, He will deliver you. He will help you. He will fight for you. Hallelujah. Kama nasaidia mtu, hii maneno yote kuna mahali inatupeleka. Nasikia vile na flow, kuna mahali inaelekea. Kuna story inaenda kugonga. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo akajipa jukumu mama, akasema ya kwamba this one, ninyi malaika mniachie. Hii mimi ndio nitashughulikia. Wakiwa kwa tebo akasema wachane, watoto mayatima. Oh, yani akasema hawa tu nyinyi niachieni nitawashughulikia. Malaika wakasikia, wakasema ni sawa mkuu, tumekuachia hiyo. That is the reason why mtoto ambaye ni mama mjane na mtoto ana mzazi ama the orphans, ni rahisi kwao kufaulu kuliko mtu ako kwa wazazi, kwa sababu Mungu ako karibu na wao sana. Awe mbaya awe mzuri, ni sheria ya kimbingu yeye kumlinda. Haleluya.
Amen.
Imagine mtoto, unaweza pata mtoto yatima amehangaikia Githurai for 20 good years, lakini hajakufa na hajagonjeka. Nani ashaona chokora anakunywa maji kwa sewage? Mimi nimeona maji kwa sewage, chokora anakunywa. Wewe jaribu. Haleluya. Wacha nikuonyeshe vile Mungu ameamua yeye kuwalinda. Jeremiah 49:11. Pastor, nisomee hiyo yako. Hiyo ni message ama ni NIV? Jeremiah 49:11. There is that way God ameamua sasa hawa, mimi wacha niwalinde, mimi wacha niwapiganie. I want to fight for you, my sister. Yeye ameamua huyu ana shida. Ndio maana ilikuwa rahisi sana watu wengi waliokuwa na mashida kwa Biblia, Ikawa ni rahisi sana kwa Yesu kuwapitia na kuwaponya, kwa sababu ilikuwa ni principle ya mbingu kumponya.
Amen.
Ilikuwa ni kazi ya Yesu kuponya watu. Hiyo ilikuwa ni responsibility yake kuponya watu.
Anasema hivi 11
49:11 Jeremiah.
49:11. Leave your orphans.
Yes.
I will protect their rights,
I will protect their rights
and your widows too
and your widows too,
can trust in me.
and they can trust in God. Sikiza. Mungu naye anawaambia the widows, they can also trust in him. Ndio afanye kazi, kwa sababu huwezi fanya kazi na mtu ambayo amwaminiani. Lazima the widows lazima wamwamini ndio afanye kazi na wao.
Yes.
Ni kweli basi? Na wewe kama una shida, ni lazima umwamini Mungu ndio afanye kazi na wewe.
Amen.
Now here in the book of Gospel of Luke, Jesus raised the son of the widow from the dead. Hiyo story tunaijua. Na hii yote introduction hii yote nimeintroduce ndio tukivuka kwa hii story ujue Mungu kazi yake, Yesu kazi yake ni kufanya nini. Kwa sababu pale hatuonyeshi Yesu akiuliza maswali kuhusu huyu mtoto au kuhusu huyu mama. Yesu ameingia, Biblia inasema ameingia akatamani kusaidia. Alipatana na wao wanatoa mwili, akatamani sana kusaidia. Hata hakutamani kuongea na wao, alitamani sana kusaidia. Kusaidia. Wajane huwa wana changamoto mingi. Mami, wajane, wajane, the widows huwa wana changamoto mingi sana. They face total rejection. Wanaweza hata bwana zao, watoto wao wakikufa, huwa wananyang'anywa kila kitu, wengine wanabaki bila na kuhangaika. Watoto mayatima, watu wakisha notice kwa kijiji hawa watu wamebaki na mali, huwa wana extend hawa watu wengine wanaanza kuwanyang'anya kila kitu, na hawa watoto wanabaki wakihangaika. Ndio maana Mungu akaona yeye anaweza chukua jukumu ya kuwalinda. Haleluya, haleluya. Akaona akikutuma utaenda niwanyang'anye mimi, akinituma niende niwalinde nitawanyang'anya. Haleluya.
Amen.
Alichukua jukumu ya kuwalinda, na ndio maana akasema I emphasize the other believers, wale waamini wengine, to honor the widows, to honor the orphans, and protect them, and treat them with dignity and respect. Waheshimu, honor them. And how are we going to honor them? We are going to honor them with our resources. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anawatii, anawasindilia neno, anawaambia honor them, protect them.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
You are not protecting them alone. You are protecting them with God.
Amen.
Effort yako, yani nguvu yako na Mungu imeshikana to protect these people. Hallelujah. Ndio haja yao, anga yao ing'ae. Hallelujah. Unajua kuna watu tuko anga mbaya. Unajua kuna watu hata saizi kuna watu wako kwa anga mbaya. Anga ambayo inapasa si ya kuproduce matunda, ni ya kuproduce sumu ya kumalizana na wewe.
Na bahati nzuri ni kuwa uko kwa kanisa.
Amen.
Na bahati nzuri ni kuwa unalindwa na Mungu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anga haina nguvu kuliko Mungu.
Amen.
Inaweza release sumu yake, lakini Mungu anaituliza.
Mm. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Anaituliza. Anga inaweza release vita.
Mm.
Sijui utaikaa na watu, yani vita vurugu. Wameoana tangu waoane the last 8 years. Ni vurugu. Mwingine nikamwambia mimi hata sijakuja hapo kuwasikiza. Nimekuja hapo niwaombee.
Mm-hmm.
Ushaipata watu wanapigana, alafu unaingililia unawaambia mimi sijakuja kuwatenganisha. Mimi nimekuja niwaombee. Wataendelea kupigana? Hawezi endelea. Nilifika nikamwambia mimi sijakuja kuwatenganisha. But I have come to do kitu moja. Mimi niwaombee na niende. And that was the end of siege of evil. Tuliomba na wao. Nikawaambia kitu kubwa inawasumbua ni anga ambayo mko. Angalia kwa mtazamo ya macho ya mwanadamu. Angalia zile vita mamangu amepigana. That lady akaniambia ni kweli mamangu amekuwa hivi. Ni kweli mamangu amekuwa vile sisi tuko. Kwa hiyo anga zingine zina hold sumu. Haleluya.
Amen.
Ndio maana inafika mahali Yesu inabidi aingilie kati. Ndio ili watu kama sisi ambao hatuna watu wanaweza kutetea tupate mtetezi. Haleluya. Ikiwa unaweza tetewa, you have a father somewhere. Uko na Mungu. Ukienda pale unalala, ukimuita Mungu, ukimwambia Mungu, I want you God to help me. Niko kwa hii hali, nateseka, nisaidie Mungu. Naye Mungu anakusaidia. In the book of Luke, na hapa ndio namalizia. Nilikuwa nataka kuwashikanishia hiyo story hivi. Muone Luke 7, nataka unisomea Kiswahili. 11 to 17. 11 Luke 7, 11 to 17. In the Bible, Biblia imewataja wajane wengi. Haleluya. Kina Naomi, kina Hana na wengine wengi. Naomi amepitia maisha magumu. Haleluya. Naomi ameyapitia magumu. By the time apatane na Ruth, Naomi kuna yale ambayo Naomi alipitia magumu sana. Na ndio naona inafika mahali Naomi anamwambia Ruth, mahali wewe utaingia ndio mimi nitaingia. Hii ina maana lake. Naomi alikuwa ameona mtu ambaye anaweza jishikilia, mtu ambaye anaweza tembea na yeye. Lakini kwa hiyo Biblia kuna the widows, wajane ambao hawakupata mtu wanaweza jishikilia. Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikuonyeshe mahali Mungu alitokelezea sasa. Hawakupata mwanadamu anaweza simama na yeye, lakini Mungu akatokelezea asimame na wao. Haleluya. Haleluya. Kina Hana, they were widows and they spent their whole days in the temple praying. Wanaomba tu Mungu awasaidie. Kila ambacho utasaidia, kama wewe ni orphan, kama wewe ni widow, kama wewe ni mtu ambaye una shida, una umaskini fulani, kila ambacho kinaweza kutusaidia ni kuunganika na Mungu ili maisha yetu iwe mazuri. Haleluya. Ili maisha yetu iwe mazuri. Naomi amepata mtu wa kuungana naye, na wengine walikuwa wanaitwa Abigail. There were many widows in the Bible, but God stood with them. Naomi anamalizia wapi? Si ni State House. Yeah? Naomi anamalizia State House. Her window anamalizia State House. Praise the name of the Lord. Na pia I think pastor, ukiwa wewe ni orphan, wewe ni widow, Na una watu wanaweza kushauri vizuri, una uwezo ukateseka sana.
Mm.
Haleluya. Una uwezo ukapitia magumu, lakini tunaye mshauri. Haleluya.
Amen.
Tunaye kipatanisho chetu. Haleluya. Yeye akisimama kwa position hiyo, hakuna kuteseka. Haleluya.
Amen.
Sasa hebu ona, zamani Naini, Yesu alikuwa ameingia Kapernaumu na akapita mpaka Kapernaumu, ameponya mtu.
Mhm.
Kulikuwa na mtumwa wa huyo ofisa alikuwa ako karibu kufa. Yesu akashughulikia hiyo issue akamaliza. Kwa nini Yesu anaponya? Vile nimewaambia, ilikuwa ni responsibility ya Yesu kuponya, ya kwamba hii ilikuwa ni kama sheria kutoka mbinguni. Yeye ametumwa kukomboa ulimwengu. Kwa hivyo kazi yake moja ilikuwa ni kuponya. The other day nikakwambia Yesu yeye mwenyewe alibeba uponyaji, na hakuna vile amepatana na mtu mgonjwa amwache. Ameingia Kapernaumu, amepata huyu mtumwa wa ofisa mgonjwa. Haleluya, akamponya, akapenya, akaenda mpaka Naini, ameingia Naini. Zama hizo Naini ni kainchi kadogo. Zama hizo akakuwa kanakaa na watu wengi. Haleluya, alikuwa kanakaa watu kama 150. Zama hizo hakukuwa na watu wengi, kwa hivyo kalikuwa na watu kama 150. Na watu wa Naini ambapo huu windo wako walikuwa wakulima. Haleluya. Najua saa ingine naongeanga vitu watu wananiuliza. Mimi msomi sana wa Biblia, na kama sijaelewa kitu huwa natoka nje ya Biblia saa ingine. Nitazame nione huko kulikuwa kunakaa namna gani, maisha ilikuwa namna gani. Haleluya. Na hata wa leo na hii haina watu wengi, kuna watu kama 1500.
Mm.
Haina watu wengi. Sasa Yesu ameingia Naini. Na number 1, kuna kitu nimekufundisha hapa mbele nikakwambia ilikuwa responsibility ya Yesu kuponya. Hakuwa anahitaji kuuliza mtu akuponye, ilikuwa ni yeye akuje akuponye na upone na hiyo story ishe. Ameingia Naini. Tusomee.
Baadaye kidogo
Baadaye kidogo
alikwenda mpaka mji mmoja
alikwenda mpaka mji mmoja
uitwao Naini,
uitao Naini.
na wanafunzi wake walifuatana naye
Wanafunzi wake walifuatana naye,
pamoja na mkutano mkubwa.
mmoja na mkutano mkubwa.
Na alipokaribia lango la mji,
Alipokaribia lango la Naini,
hapo palikuwa na maiti anachukuliwa.
simama hapo hapo kwa lango la Naini kulikuwa na maiti anachukuliwa. Hii inamaanisha hao watu wanaenda kuzika huyu kijana. Si ni maiti wanachukua, wanaenda kuzika nani? Huyu kijana. Kwa hivyo huyu mama alikuwa amepoteza hata bwana yake nyuma, akabaki bila na huyu kijana. Kijana nao amekaa ameiaga dunia. Mama akiwa mchana, ako katika hali ya kuona sasa dunia ya upekee, ako peke yake, atabaki akifanya nini? Na mama utaona hata jinsia ya huyu mama hapa vile alikuwa, yani alikuwa ni kama amechanganyikiwa. Nifanye nini? Ni nani atanisaidia? Mwenye nilikuwa nimebaki na yeye ameiaga dunia. Sasa wanachukua maiti.
Ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane.
Naye alikuwa ni mama pekee. Mama alikuwa mtoto wa mama huyo pekee. Hakukuwa na kingine, huyo tu ndiye alikuwa anabaki. Kile siku utaiona pekee, jua hakuna kitu kingine, ni hiyo tu. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Mama ana huyo mtoto peke yake. Na mimi sijui kama huyu mama anajua analindwa na Mungu. Anajua? Sijui kama analindwa na Mungu. Sijui kama yeye anajua kwa mikononi mwa Mungu. Kwa sababu Mungu anasema I defend, I protect the widows. Nataka nikuonyeshe vile anamprotect sasa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Mwana wa pekee
Wa mamaye ambaye ni mjane,
ambaye ni mjane.
na watu wa mji wengi walikuwa pamoja naye.
Tulia hapo. Kile ile kitu mzuri kabisa, shida ikiingia ni watu tu kutembea na wewe. Hakuna msaada watafanya. Ile watafanya, watakusaidia to bury your hope, kuzika tumaini lako. Haleluya. Watakusaidia kuzika tumaini lako. But nothing they will do. Hawa ni wanamji, wanaini, wanaongozana na huyu mama. Haleluya. Wamechukua mwili wanaenda kuzika, lakini walipatana na yule anayelinda wajane, the protector of the widows, the protector of the orphans, fatherless.
Amen.
Yeye ndo anawalinda. Akasimamisha event. Kumbe Yesu anaweza simamisha event. Haleluya. Kumbe Yesu anaweza simamisha kikao ambao umewekewa. Kumbe Yesu anaweza simamisha maadui wanaojiandaa kukumaliza, wanaoandaa na maslaha zao kumaliza familia yako. Anaweza akairisha. Haleluya. Sikia vile kunaenda.
Bwana alipowaona
Bwana alipowaona,
aliwaonea huruma,
tulia, aliwaonea huruma. Alipowaona, Yesu alipowaona aliwaonea huruma. Haleluya. Hata ulizi mtu ameonea nini? Anamuonea huruma. Kwa nini anamuonea huruma? Kwa sababu ilikuwa ni kazi yake kulinda wajane. Amen. Ilikuwa ni kazi yake. Anaona huruma kwa sababu ilikuwa ni kazi yake. Yesu alipewa responsibility mingi sana na Mungu, kwa sababu akapewa kufufua, akapewa kuponya, alipewa mingi. Yeye ndio zaidi ya wale malaika na nani? Yesu yeye ndio alipewa responsibility mingi mingi sana. Ana nguvu ile nyingi iko ndani yake. Ndio maana on the same time anaweza fanya mambo mingi. Nguvu za Yesu hazikuwa zinapungua akiponya, hata ni kama zilikuwa zinaongezeka. Imagine huyu mtu anakuja kufufua, ametoka kuponya mtu mwingine ako karibu kufa. Biblia inasema huyo mtumwa wa ofisa alikuwa karibu kukufa na Yesu akamponya. Haleluya! Hiyo story mnaijua. Sasa hapa Naini anapata kitu imekufa. Pale alikuwa anasaidia mtu alikuwa karibu kukufa. Hebu ona. Look at this. Pale Kapernaumu amepata mtu ako karibu kukufa. Pale Naini amepata mtu amekufa. Haleluya. Sasa kana pale alisaidia, na hapa sasa, hapa ni jukumu lake kulinda huyu mama, kuhakikisha ako sawa, na kuhakikisha ako sawa, he had to bring total restoration kwa huyu mama. Malizia.
akamwambia, usilie.
Akamwambia usilie. Kwa hivyo sikia, mama alikuwa ashaanza kulia, hakuna huzuni, analia. Wanakijiji ni hao wote, umati tunaenda kutumbukiza kwa shida. Yesu akamwambia usilie. Anamwambia asilie kwa sababu ilikuwa ni jukumu ya Yesu kuhakikisha huyu mama ako sawa. Sikiza tena.
Akakaribia, akaliguza jeneza.
Akakaribia, akaliguza jeneza.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama.
Hebu sikia, aliguza jeneza. Kwanza aliguza jeneza. Ameambia mama nyamaza, na akaguza jeneza. Na wale waliokuwa wamechukua, wamebeba, in other terms, wamebeba, wakafanya nini?
Wakasimama.
Wakasimama. Amewaambia wasimame? Hajawaambia wasimame, lakini wao amegusa, akasimama. Hapo kuna siri. Nguvu za Mungu za Yesu kumbe zinaweza fanya kazi ndani ya mtu bila kujua. Haleluya!
Amen.
Nimesema hivi, sikiza, nguvu za Yesu zinaweza zikafanya kazi ndani yako bila kujua. Hajaambia mtu asimame, lakini ameguza jeneza. Hata I think some of them they didn't know whether it was Jesus. Hawakujua kama ni Yesu, lakini ameguza, wakasimama. Halafu
Akasema, kijana na kuambia, inuka.
akasema, kijana, hebu tulia hapo. Kumbe nguvu za Mungu ni unstoppable. The power of God, it is unstoppable. Anaita mtu amekufa amka, ni kama anaita mtu aliye hai. Kwa hivyo kiumbe ambacho kimekufa kwa Mungu hakikwangi kimekufa. Haleluya!
Amen.
Biashara ambayo imekufa kwa Yesu haikwangi imekufa, inakuwa hai. Haleluya! Kwa mtazamo wa mwanadamu wanaweza wakakutazama wakaona umekufa. Haleluya! Umaskini umekumaliza. Haleluya! Shida imekuwa, lakini aliye mlinzi wako anakutazama, anaona yuko angali hai.
Amen.
Haleluya!
Yes.
Haleluya!
Amen.
Kukosa school fees, unaweza onekana huko kijijini wanaongea sana, wanakuambia huyu hai maisha huyu, lakini kwa mtazamo wa Mungu huyu mtu ana school fees.
Amen. Yes.
Kitu ambacho kimekufa mbele ya macho ya mwanadamu, mbele ya macho ya Mungu kiko hai.
Amen.
Wakati ulikuwa umegonjeka, nilikuja nikagonjeka hapa. But the reason why we were attacked,
Mm. Yeah.
Amen.
Mm.
I was with you.
Yes.
Tulikuwa na yeye kwa hii safari ya uombezi. Sasa we were attacked because of there is a day tulikuja hapa hatukuwa watu. Now, I was with you, with you, with you, and this lady, and this guy huyu, and this, our mom here. Now we were praying for the restoration of this.
Yes.
Sindio?
Yes.
The reason I was attacked and attacked, bila hata saa ingine unapojirudia, mimi nimegonjeka na sweat. Nilikuwa na sweat.
Kama kuku.
Hey, naambia Mungu hapana. Na hiyo siku na sweat, nimeitiwa crusade kesho. Nimeisha. Kukohoa hapa hata siwezi kukohoa, nimefungana yangu yote. Kuongea siwezi, kuna sauti. Even my wife akaniuliza, kwani unataka kukufa? Akaniambia, unajua my wife is a lady of faith.
Pole.
Mimi naona ni kama unataka kufa, lakini nina imani kesho utaenda kuhubiri.
Yeah.
Naenda kuhubiri aje na akaniambia upone katika jina la Yesu Kristo, na akatoka nje. Nimefungana kabisa. But I know the reason why we were attacked. They didn't want to know. They wanted to kill us. Lakini Mungu yeye anatuona sisi tuko wapi. That is the reason why we are here.
Amen.
Nguvu za Mungu za Yesu zitafanya kazi ndani yetu tukiwa hata hatujui. Mimi kweli nilikuwa babaya. I didn't know God. Sikuenda hospitali. Mimi hata yenye nilikunywa nililetewa na rafiki yangu, aliniona akaniambia, hapa niko na cetirizine, wewe jishikie tu. Akanipea cetirizine tatu. Akaniambia tumia moja leo, kesho kingine. So cetirizine ya mwisho ilikuwa inaisha kama leo na kesho naenda kuhubiri. Na hiyo haikuwa homa, ilinishika wiki mbili.
COVID.
Yesu ni COVID. Hiyo haikuwa homa, wiki mbili. Na sina nguvu, natetemeka hivi. Mpaka naambia, hey, hebu shawa kidogo bwana nisikie vizuri. Bado. Sasa the next step Nikaona hapana, I will not lose imani. Mimi najua niko na baba. Nikamwambia my wife, hapana, kuna mahali naendanga, wacha niende. When I come back, nitarudi nikiwa sawa. Na kwa sababu nina jukumu ya kuombea pasta na pia mimi, nikamwambia kuna mahali mimi naendanga kuomba.
Amen.
So I will go and I know sitarudi the same. I went there. I had good 8 hours with God. I didn't, sikukula kitu, sikukunywa maji, lakini nilitoka hapo. And the following day I called pastor. Akaniambia nilipona.
Amen.
Alitoka. Hallelujah.
Amen.
Ananiambia alitoka na mimi nikatoka nikiwa nimepona. Hallelujah. That is another church of my friend. Iko Kitengela. Kulikuwa na watu 800. Bahati mbaya shetani akamweza bila yeye kujua. Hallelujah. Shetani anaweza kukuweza. Kwani si niliwaambia ile wakati mwingine Hezekia ako wapi? Yerusalemu. Na Yerusalemu linatakiwa akiwa wapi? Hapo. Ilibidi Roho wa Mungu ashuke ndio amuonyeshe wenye wanataka Yerusalemu. So hiyo mchungaji ako Kitengela. Na kanisa linatakiwa kwanza iko pabaya 800 watu 800. Alikuja kubaki na yeye, bibi yake na watoto wake wawili. Akanipigia. Ananiambia James, ananitanga mwanangu, mwanangu uko wapi? Nikamwambia mimi niko tu. Nimetoka kanisa. Akaniambia unajua kanisa tumebaki wawili. Watu wawili, mimi tu na bibi yangu na mtoto. Leo ndio tumeshiriki hapa. Nikamwambia mimi naona hiyo kanisa iko na watu. Akaniambia ina watu. Nikamuuliza sadaka umetoa ya ngapi? Akaniambia sadaka leo ni mimi na mke wangu. Hakuwa anataka kuniambia kwanza. Nikamwambia ni ngapi? Akaniambia tumetoa 600. Nikamwambia that is 6,000. Mimi naona. Akaniambia kuna mtu amekuja hapa akafungua kanisa akabeba watu wangu. Sijui ni madawa amewakea. Nikamwambia ulikuwa unataka nikusaidie aje? Akaniambia ni help me to fight this battle. Nikamwambia hapana. Mungu ndio tu anaweza kukusaidia kupigana hii vita. Ile nitafanya ni tuombe watu wa Mungu. Tulienda huko. Kaenda tukashikana na yeye. Kwanza hiyo Sunday naye bibi yake hakukuja. Nilienda. Hakukuja hiyo Sunday. So we were two. Haya, nyinyi tokeni sasa. Mimi niko na mtoto hata hakukuja. Si tulibaki wawili. Mama mtoto alifuata mama mahali walienda. Na pastor amebeba thermos ya chai. Vikombe ngapi? Mbili. Na nilifika mapema. Hiyo siku nilifika kitu saa 2. Kitengela nilikimbia sana na bike nilifika huko mapema. Kufika. Hey, na ni kweli. Akili yangu ikasema na ni kweli kanisa ina watu. Haina watu. Ni viti tu naona. Nikamwambia Mungu hapana. This will never happen when you are the father of this church. Mimi naomba tu, hata nilipiga magoti karibu na mlango. Nikamwambia Mungu, ni technique gani imetumika hawa watu kuibiwa hapa ili kwa sababu hiyo si kawaida. Watu 800 wataenda aje pale bila mtu. Ah, tuongeeni ukweli. Watu 800 wataibiwa aje? Kubaki bila mtu. Wamekaa mpaka huku hakuna. Mpaka bibi hata ameanza kuja kanisa. Ah, no. There is a serious issue. Nikamwambia Mungu, kumbuka Mungu, Yerusalemu kuliatakiwa na mtumishi alikuwa na hakujua nini ilikuwa inaendelea. Ikabidi wewe ushuke kutoka mbinguni utuambie ni nini inaendelea.
Tukashikana na pastor. Tuliomba like 3 hours. Tulishikana mkono kuja. I want to demonstrate with you. Tuliwalk kanisa yote. Tunataka 3 hours. Ikafika mahali tukaenda chini, enda chini. Nikamwambia Mungu, no, this will never happen again. No. Tukimaliza kuomba, 10 of them walikuwa wameshalala.
Amen.
Hallelujah. 10 of them, they went back, they come. Na wakamwambia pastor, hatukujua nini inaendelea. Kumbe watu wanaweza tumia tometiku kunyang'anya watu. Oh, na wewe hujui. Watu wanaweza changanya wakakologea watu wako na ajui. Na wewe hujui. Mungu akatuambia hapa kuna kitu ilifanyika. Na sisi tukamwambia, na sisi tumekuja kwa mganga wetu aliye juu. Huko kusekosekana amani. Warudi mahali watakiwa warudi. Hata huyo mwenye aliwanyang'anywa akaenda na wao, tunaomba arudi. Wakaanza kanisa, wakapiga wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwezi tatu, nne, tano. Ilikataa. Pastor ilikataa. Mmoja akamwambia, ulitoka aje kwa baba yako? Mwingine akamwambia, unajua uliibia baba yako watu. Kwa hivyo huko hakuna amani. Today as we talk, kanisa iko normal.
Amen.
Na Mungu anajua kulinda watu wake.
Amen.
Na anajua kulinda kanisa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatupotei tena.
Yes.
Sasa hata wakoroge tena. We are here. Na nilikwambia jitayarishe. Even you. Jitayarisheni kukaribisha wengine.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna siku itafika hatutakuwa na shida ya vyombo. Haleluya. Utakuwa unauliza hizi siupende neighbor pale atumie. Haleluya. Japo kuna kanisa ingine itakuwa wanasema wapeleke hizo siku mbili watumie, akimaliza warudishe. Haleluya. Kuna siku itafika. Haleluya. Tutajaa mpaka kwa gate. Tutapata hata tent huko nje ya bei. Huko huko huko. And I'm telling you the truth. There is a day utatafuta kiti kwa hii kanisa ukose. Naye Mungu akipanua kanisa lake, lazima biashara zetu zipanuke, lazima boma zetu zipate amani, lazima mambo yetu iwe mazuri. Haleluya.
Yes.
Simameni tumalize.
Hallelujah.
Anasema, I'm a father to the fatherless and a defender of widows. His God is dwelling, is only dwelling, is only dwelling. Widows, poor people, sisi wenye tuna maudhaifu yetu, He will make our body to be a holy dwelling. Akae ndani yetu, ndio ili shida zingine zisitupate. Haleluya, haleluya. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Haleluya. Ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Imba na nguvu, imba na nguvu. Ni wewe kimbilio letu, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe Bwana. Imba na nguvu, mwambie ni wewe Bwana, ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe Yesu tunakujua, ni wewe msaada wetu, ni wewe, ni wewe Bwana,
oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe Baba yetu Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe,
Wewe ni Baba yetu Bwana,
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe tunakuita Baba, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe,
Oh, Baba.
ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mwambie Mungu ni asante kwa muda huu na kwa neno lake, na tumefika mwisho Bwana. Mwambie Mungu atawale maisha yako, mwambie Mungu akulinde. Oh yes, vile anavyolinda wengine, mwambie Yesu akulinde, mwambie akuponye. Anajua madhaifu yako, anajua shida zako, anajua yoyote chochote unachopitia. Yesu anajua, anajua mawazo yako, anajua shida zako. He knows the secret of your life. Anajua mengi yanayopangwa kukuhusu. Mwambie Yesu akupiganie, mwambie akupiganie, mwambie Baba nipiganie, mwambie Baba nilinde, mwambie Yesu nilinde, mwambie Yesu nilinde, mwambie Baba ni wewe najua, mwambie Yesu ni wewe najua, Bwana ni wewe nakujua, mwambie ni wewe najua, mimi sina mwingine wa kunilinda ila ni wewe Baba nakujua, ni wewe Baba nakujua, ewe Bwana nakujua Bwana, mwambie ni wewe tu najua, mwambie ni wewe tu najua, mwambie akulinde, mwambie achunguze maisha yako, mwambie akutawale, mwambie aangalie udhaifu wako, akusaidie waache kucheka. Wengine tuko peke yetu, lakini Yesu yuko anasema atatulinda. Wengine tunachekelewa, wengine tumevuliwa manguo, wengine tunadharauliwa, wengine tunachekwa kila siku. Mwambie Bwana akusaidie, ana uwezo wa kukusaidia. Mwambie ana uwezo wa kukusaidia, mwambie ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo wa kupigana vita zako, ana uwezo wa kupigana, ana uwezo wa kukutoa shimo ambao ulitupwa, ana uwezo wa kupeleka State House kutoka kwa shimo kwenda State House. Inawezekana, inawezekana kutoka mjane kwenda State House, inawezekana. Inawezekana ukakaa na wakuu, inawezekana umetafuta kazi kwa muda mrefu. Yesu ana uwezo, ana uwezo wa kukusaidia, ana uwezo, ana uwezo Baba, ana uwezo. Oh.
Uliweza kusimamisha Mungu wetu, unaenda kumwinua siku ya leo.
Neno juu yetu.
Tembea Mwokozi katika maishani mwangu, nitie nguvu nitie imani Mwokozi, wewe ni msaada wangu.
Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Lord, for this privileged opportunity that you have given to us. We have heard from you your word, your word, your word ambayo umetutumia imetusaidia, imetusaidia, imetufungua na ianze kutupigania, ianze kutusimamia.
Yes. Yes. Yes, Father. Yes. Ndiyo Mwokozi. Ndiyo Mungu wetu. Yes, katika jina tutetee. Oh,
Oh, Bwana anze kutupigania.
oh, Jehova Nisi.
Bwana tupiganie.
Yes, tutetee Mwokozi.
Sisi ni wadhaifu, tupiganie Bwana.
Yes, tupiganie Mwokozi.
Sisi hatujiwezi Bwana.
Oh, ni asante Mungu wetu.
Kuna baba kwa Bwana anahitaji vita zako Bwana, mpiganie, mtengenezee njia.
Yes, Jehova Nisi. Yes, ndiyo Mungu wetu. Yes, tutetee Baba. Yes, in the name of Jesus.
Wao wengine ni wagonjwa Bwana, naomba Bwana watembelee,
Yes.
Mara nyingine uhitaji kutembea, unahitaji kutuma neno lako lifanye kazi ndani yao.
Oh yes. Oh yes.
Oh Bwana, tumefika tamati.
Oh yes.
Asante Bwana, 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 asante Bwana.
Asante. Oh yes, asante. Asante.
Oh, thank you, Lord. Thank you, my Father.
Oh yes.
Thank you, my Father. Thank you for your presence.
Oh yes.
Thank you for your presence.
Oh yes.
Thank you for your word. Thank you for your grace. Thank you for your protection.
Oh yes.
I know you, Lord. I know you.
Thank you.
I know you. I know you.
Oh yes, Lord.
I know you.
Thank you,
You will never let us down.
Oh yes.
You will not let them find us.
Lord.
You know where they will find us because the name that we are carrying. But you never let them find us.
Oh yes. Oh yes.
Lord, once again, we need more restoration, more restoration, more grace, more grace in our family, more grace in church, more grace in our jobs, more grace in everything we are doing, more grace in our family, more grace tutumie kuleta wengine wako manyumbani, more grace to bring them back, more grace, more grace, more grace, neema mingi, neema mingi Bwana, neema mingi ya kuhubiri, neema mingi ya kunena neno lako, neema mingi ya uponyaji, neema mingi ya kutuliza vita manyumbani, neema mingi ya kuregesha kila kitu tulichonyang'anywa, neema mingi ya kutuweka kwa system zako Bwana.
Oh yes. Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. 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 Oh yes. Yes.
We need your system, Lord. Mungu, tuweke kwa system zako. Wengine hatuhesabiwi kwa sababu tuko nje ya system yako. Bwana, tuweke kwa system yako. We have realized that kuna vile unafanya kazi mbinguni. We want to be part and parcel of heaven. Tusaidiane na mbingu kufanya kazi. Na utukomboe Bwana. Angalia madhaifu yetu. Umesema tuma neema ikuje na itusaidie. Tuma Bwana neema. Tuma neno lako. Saidia watu wako. Watu wako wako mahali hapa. And they want to hear from you, Lord. They want